Cycle ambayo imekuwa ni rahisi kwa sababu cycle ambao ni wanaonizunguka ndio imekuwa rahisi kufanya nao kazi, hata kumapproach inakuwa sio ngumu vile. Yaani ingekuwa ni ngumu labda kama vile underground, unamjua yule mtu ambaye ndo kwanza anataka, yes, umjui, afu anataka aanze kurekodi studio si nini, umeona, namuona nini studio, nafika namuona nani.
Umjui kabisa mtu.
Kwa huyo mtu kama huyo lazima iwe mtihani kidogo.
Okay.
Yeah, lakini kama mimi sasa hivi sio shida. Mimi sasa hivi tu nanyanyua simu, blaza, wapi, niko sehemu fulani. Yaani ni simu tofauti na yule mtu tu umefika pale umeganda hujui session unapewa saa ngapi na nini. Mimi napiga tu simu, nikienda sehemu tena, nikifika studio so story tena. Tunafanya kazi.
Oh.
Kwa hiyo yeah.
Bwana noma sana. Eko sana Tell Us wako hapa jamani, bila kusahau bado Norway tuko nao hapa mpaka baadaye. Pointi ya msingi bwana, tuko na Brown Mapenzi. Brown Mapenzi bwana, track tangu itoke.
Yeah.
Hebu tupe tathmini yako. Umepata views wangapi?
Kwa sababu hiyo kwanza nilipo taka kutoa hii ngoma ikabidi kwanza hizo social media nini na nini nizianze kuzitengeneza, maana nilikuwa sina before.
Bana, ilikuwaje?
Umenielewa?
Sasa Brown ulikuwa unaishije na umekaa kwenye cycle ya wasanii muda mrefu sana, unasema una hiyo.
Kwa sababu mimi nilikuwa sina hizo account, sasa hata nikiwa nazo naweka nini kule?
Unaposti vitu vyako?
Kwa hiyo nilikuwa sina lezi kama account kama ya YouTube sio, nilikuwa sina kabisa. Kwa hiyo ndo nimeanza kufanyaje? Kuifungua. Kwa bado ni mpya kabisa.
Kuifungua upya.
Yeah, bado ni mpya. Kwa hiyo kama kuna watu wanatusikiliza hapa, wachungulie kule.
Waende huko. Inaitwaje sasa?
Brown Mapenzi TZ.
Brown Mapenzi TZ. Hiyo Instagram, YouTube?
Yes. Hiyo ni YouTube.
YouTube.
Yeah.
Imekuwa na watu wangapi tangu wachie ngoma mpaka sasa hivi?
Sijai nani hii kiukweli kwa sababu niko busy sasa hivi. Kwa sijakaa kuifuatilia yani kujua ina nini yani.
Tuangalie uko busy na nini Brown?
Niko mambo mengi mno. Si ndo kama hivi promotion tunakimbizana huku na huku.
Ma interview nini?
Yes, kwa hiyo hivyo yani.
Okay.
Makazi pia, kazi na yenyewe zinabana. Kwa hiyo unakuwa yuko busy in case of yani hata kama ukinipigia nikakwambia nakurudia, usiponirudia hiyo imetoka.
Bwana we.
Kwa hiyo yani ni mihangaiko.
Sasa na maana inahitaji manager na wewe. Ulikuwa manager?
Yani nahitaji mtu akunisaidia kazi zangu.
Ina maana ulikuwa manager of course, ukasema ngoja nianze kuimba, sasa hivi naona unaanza kuhitaji manager.
Yeah.
Unafikiri kuna ulazima wa kuhitaji manager?
Kuna time itafika inabidi umtafute huyo mtu.
Okay.
Yaani kuna time inafika inabidi umtafute kwa sababu unakuwa na mambo mengi hasasa ukiwa umeachia kazi, yani project yako umeachia, yani mambo yanakuwa ni mengi kuliko maelezo.
Lakini Brown, wewe ulikuwa unafanya hiyo kazi before.
Yeah.
Huoni kama wewe kuingia kwenye hiyo kazi na umeachia kazi, kuna njia ambazo wewe unazijua kwamba kwa huyu tulikuwa tunafanya 1 2 3.
Kabisa.
Mimi natakiwa nimetoa kazi, natakiwa niende kwenye process zile zile. Ugumu unakuwa wapi mpaka utafute manager tena?
Ugumu uko hivi, kwa mfano nina interview kwako, nina interview sehemu fulani, nina interview sehemu fulani.
Ndio.
Umenielewa? Bado kuna DJs wananipigia simu. Bado kuna watu wa hizo online TV.
Ndio.
Bado kuna watu, yani watu ni wengi.
Okay.
Kwa hiyo sasa usipopata mtu wa kuweza kukukusaidia kukukumbusha bwana siku fulani kuna jambo hili, leo kuna hiki, saa fulani muda fulani unatakiwa sehemu fulani, unasahau.
Okay.
Unaweza ukakuja kupigiwa simu
Upo katikati ya safari.
upo katikati ya safari alafu mtu alikwambia leo ni leo sio, umeelewa?
Wewe interview. Bwana we.
Kwa hiyo ndo changamoto.
Okay.
Lakini kusema eti kwamba mimi nilikuwa kwenye hiyo industry najua kabisa hapana fulani fulani fulani. Shida inakuja tu zile kuzimanage timetable, yes, zile ndo inakuwa ni changamoto.
Timetable zile.
Kwa sababu unakuta mimi sasa hivi niko mwenyewe, hata mtu akunikumbusha tu kwamba kuna hiki na hiki anakuwa hayupo. Kwa sasa mimi mwenyewe sasa inabidi sasa nikae chini niwe na note down kwamba siku fulani tarehe fulani ni sehemu fulani. Leo hivi, leo nikitoka hapa naenda hapa, nikitoka hapa naenda hapa. Kama jana nikikwambia mimi sijakaa chini, nimekuja mpaka narudi nyumbani. Yaani sijakaa kutulia ile.
Okay.
Kwa hiyo iko hivyo.
Na ulikuwa wapi? Au ndo hizi ratiba zimeanza?
Yes, si ratiba hizi za kukimbizana na promotion zinakuwa ni nyingi.
Okay.
Yeah, kwa hiyo
Wife lakini anajua kama unafanya muziki sasa hivi rasmi.
wife anajua na yeye katika kuongea, yani anajua, let me put it clear, yani anajua. Na yeye ndo naweza nikasema alichangia asilimia kadhaa mimi kufanya muziki. Kwa sababu gani? Aliniambiaje? Sasa hivi hamna kusaidia sana hawa watu kwa sababu wanachukua muda wako mwingi, upate chochote, sisi familia tunakuhitaji, unagaa sana, yani unapoteza muda mwingi sana mbali na familia. Ni bora sasa huyo mtu unayemsaidia mwisho wa siku angekuwa anatambua
Msaada.
msaada wako, yes. Lakini mwisho wa siku huyo mwisho wa siku anakimbia afa anakuja anakuona tu kama vile ni mtu yani kwamba ni mtu nani. Kwa hiyo akaniambiaje, bora ufanye wewe mwenyewe kwa sababu unajua njia za kupita na wapi na wapi. Una switch tu unafanya. Kwa hiyo ana support kwa asilimia 100, kwa sababu hata kama hapa hivi yeye kasafiri, lakini anajua kabisa mimi niko hapa, timetable zangu zote anazijua kwamba muone yeye mwenyewe ananikumbusha kuna rafiki yako fulani mpigie simu, kuna rafiki yako fulani mpigie simu.
100. Pigie simu. Okay.
Yeah. Kwa hiyo yani yeye ndo ananikumbusha kwa staili. Baada sasa kwa afu kweli nilisahau, unajua nilikuwa nimesahau. Kwa hiyo unampigia simu. Yaani unaweza kwa mfano simu ukaitoa mfukoni, unawaza kabisa nimpigie Swaiba.
Unasahau.
Alafu kuna kitu kikapop up pale kwenye simu pap. Ukakiklik, ukishakiklik tu umeshamsahau Swaiba.
Tayari. Noma eh.
Kwa hiyo changamoto iko hivyo.
Au unaweza kama manager?
Nani?
Mkeo.
Alipropose hicho kitu, aliniandikia nani? Aliniandikia proposal.
Unataka kuwa manager.
Aliniandikia proposal. Sio akaniambia, akaniandikia na nini na nini, nikaisoma pale, nikaisoma, nikamwambia niipitie, alafu nikiona unakizi vigezo tunaweza kufanya kazi kama ukawa meneja wangu.
Ili isiende mbali.
Kwa hiyo hilo lilizungumza hilo.
Bana we. Okay. Ulikuwa unaigiza.
For sure.
Nataka nijue moment ya kwenye kuigiza mpaka kuja kuimba, huu muda tunagawaje hapa? Mafanikio yalikuwaje upande ule?
Yaani Swaiba mimi ngoja sasa nikuelezee story kiufupi. Mimi kipindi niko mdogo nilitamani sana kuwa kwenye cycle ya muziki.
Okay.
Zo kuimba sijui.
Okay.
Ila nilitamani sana kuwa kwenye cycle ya muziki.
Ya muziki.
Sasa nakuaje? Umeona, ili nifike kwenye muziki, kwa sababu kwenda moja kwa moja, kwa sababu mimi sijui kuimba. Yaani kwenda moja kwa moja kwenye muziki inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo sasa ilibidi nitafute njia mbadala ya kuingia kwenye muziki.
Ya kuingia kwenye muziki.
Umenielewa? Ndio maana hiyo ukawa unaona sijui naigiza nafanyaje hivyo hivyo. Lengo kubwa kabisa ili mimi nifanyeje? Ni jump, yani nitoke huko kwenye tayari kwenye kuigiza, ina maana nitakuwa tayari watu washaniona, washanijua kwamba huyu ina maana tayari nishatengeneza wigo wa watu.
Kuigiza. Kuigiza au na connection na watu. Okay.
Kwa hata kama nikijump kwenye music inakuwa ni easy mtu kuni understand. Umeelewa? Na ndio kitu ambacho nilikiweza.
Oh. Kwamba hebu ngoja niigize kwanza, nikutane na watu.
Umeelewa? Ehe, nikutane na watu, hao watu ndio itakuwa cycle yangu mimi. Kwa hiyo baadaye baadaye nitaenda. Nitakuja nikija ku change, ku twist kidogo, wataelewa kwamba huyu alifulani.
Ulikuwa unafanya movie za nani? Au zilikuwa za kwako?
Zilikuwa sio za kwangu, za producers tofauti tofauti.
Na wao wamekuambia uko bora sehemu gani tangu ngoma itoke na upande wako ule wa kuigiza?
Kuigiza kuna nafasi yake, kuimba pia kuna nafasi yake. Kwa hiyo ni vile tu anakuambia kwamba muziki sasa hivi umeutoa kwenye right time. Yeah, kwa hiyo kwenye kuigiza pia unapumzika kidogo. Akija mtu wa kuigiza tunafanya naye kazi. Huku naendelea tena na biashara zangu.
Okay.
Umeelewa? Yeah.
Kuna wasanii ambao wanaigiza na kuimba, wengi wanakuambia huyu anaweza kusema mimi niko bora kwenye kuimba, huyu anaweza mimi niko bora kwenye kuigiza. Of course Quick Rocka anafanya kuigiza vizuri sana sasa hivi. Hemedi PhD anafanya kuigiza na kuimba, Mimaz anafanya kuigiza na kuimba, wote wanafanya vizuri.
Kabisa.
Nataka nijue katika wote ambao unawajua wewe hao, kuna sehemu moja tu panayumba yani.
Kuna sehemu moja pana nyumba, yes.
Ukiangalia Hemedi ana kwenye kuimba sasa hivi kumeyumba kwa sababu muda mwingi yupo kwenye kuigiza.
Yuko busy.
Njoo kwa Quick Rocka ni kama kwenye kuimba ndo kumeyumba kabisa yani.
Yuko busy na kushoot. Yeah.
Njoo kwa Mimaz hapo katikati ilikuwa karibu, lakini sasa hivi kajikita sana kwenye kuigiza. Nataka nijue ugumu wa vile ambavyo mnaigiza na ugumu wa hivi ambavyo mnatoa track. Ugumu uko vipi?
Kwenye kuimba kuna ugumu sana. Kwa sababu kwenye kuimba kwanza tu issue kwenye kurekodi. Umeelewa?
Okay.
Lazima urekodi, ukimaliza kurekodi lazima upange budget ya nani, ya promotion, ufanye si shoot video, ufanye. Kwa hiyo kwenye kuimba mambo ni mengi. Umeelewa? Tofauti na kufanyaje?
Na kufanya filamu, yes.
Kuigiza.
Umenielewa kwamba filamu tu mtapewa pale, mtafanya mazoezi, maybe rehearsal, mtafanya nini, mtasoma script na nini. Baada ya hapo camera on, action, twende kazi.
Okay.
Ukimaliza hapo wewe ushapewa hela yako, unarudi nyumbani unatulia. Kazi inabaki kwa aloandaa filamu sasa. Si umenielewa?
Director.
Director yeye.
Okay.
Lakini wewe kwenye mziki inabidi wewe ndio uwe msanii, wewe huyo huyo uende si nini, vitu ni vingi.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo sasa unakuta mtu mwingine ameshaona kwenye kuigiza huko kashajipata sana, anapata hela yake bila stress na nini. Kwa hiyo kwenye mziki kidogo ana quit. Kwa hiyo huko atakuwa ana beep tu, labda kwa mwaka anaweza akatoa nyimbo zake mbili au moja, as long as ashajulikana kwamba ni fulani.
Ni fulani.
Kwa hiyo akitoa jambo lake linaitika.
Okay. Comment ya kwanza ambayo ulipata wakati unaachia wimbo ilikuwa ni kwa kutoka kwa nani? Ukiachana na mkeo.
Comment ya kwanza, comment ya kwanza ukiachana na wife. Kwa marafiki zangu. Yeah.
Okay.
Yeah.
Kuna wale wasanii ambao ulikuwa una support wale?
Nilikuwa na support mimi?
Ambao ulikuwa una support. Wangapi ambao wameitikia baada ya kuwatumia bwana oya nimeingia na mimi huko?
Ni mpaka sasa hivi? Ni wawili tu.
Na wewe usha support wasanii wangapi?
Wengi mno. Yaani wengine siwezi kukutajia, wengine yani huwezi kuniona nimeongozana naye, lakini behind the scene Kuna vitu vyangu vingi sana.
kuna vitu vingi. Hebu tupe wawili ambao wamekubali bwana mwenzetu kaingia huku ambako tupo.
Wa kwanza kabisa alikuwa Amini. Amini unamjua?
Amini.
Amini msanii.
Amini and the band au Amini atoka THT?
Yes, Amini alikuwa THT.
Okay.
Ndo mtu wa kwanza kwa sababu hata
Amini tumesupport yule.
Umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo Amini kwanza ndo mtu wa kwanza mimi kumsikilizisha nyimbo baada ya kuimaliza kuirekodi.
Amini.
Nikaenda zangu nikaonana naye, sikumwambia hata kama ana nyimbo na nini. Tumekutana tu, kanipigia simu, kwa wapi, niko sehemu fulani, tukakutana. Katika story nikamwambia bana na kazi yangu hebu sikiliza. Kasikiliza, akaniambia nyimbo nzuri inabidi utoe, ukitoa mimi nitakusupport.
Bwana wewe.
Umeona?
Noma hiyo.
Kwa hiyo kuna support yake pia ipo kwangu mimi, iwe ni kwa simu, iwe ni kwa onana na fulani, iwe inaenda kwa mtu hivi hivyo. Kwa hiyo pia kuna mwingine tena hivyo, yani ni wachache so
Nani huyo mwingine? Tuje wawili tu.
Wawili. Mwingine Mo.
Mo Music.
Yes, Mo Music.
Okay.